These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do thus no wrong. Allahumma ballighna.
Naam, Shekhe, karibu sana katika kipindi chetu hichi cha Mishwari, na tuko kwenye gari tayari kwa kuweza kuianza safari, lakini kama nilivyotangulia kuwatambulisha watazamaji, nikupe fursa Shekhe uweze kujitambulisha kwa majina yako, lakini pia uweze kutueleza kuwa katika mzunguko ambao tutafanya leo hii, basi ni kipi ambacho umekiandaa kama kalima ambayo tutaizungumza ili iweze kuwanufaisha watazamaji, lakini Waislamu kwa ujumla.
Asante sana, mashallah. Sawa sawa. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote kwanza niusie nafsi yangu sambamba na nafsi zetu sisi pamoja na watazamaji juu ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Pia nishukuru pia Africa TV kwa kuanzisha kipindi kama hiki ambacho lengo na madhumuni ni kuielimisha jamii na kuizindua jamii kutoka katika ghafla na kwenda kwenye sahwa ambayo nikimaanisha mwamko ambao anautaka Allah subhanahu wa ta'ala.
naam kabisa, naam, wa taala kabisa,
Ama kwa upande wangu mimi majina yangu naitwa Masoud Rashid Harun, ni imamu mkuu na mudir wa Markaz Fatima Al-Islamia iliyoko hapa Chang'ombe, Temeke jijini Dar es Salaam.
ndio
Baada ya utambulisho huo mfupi, nilichokiandaa mimi katika mzunguko huu tutakaozunguka ni jambo moja katika mambo muhimu na makubwa mazito, ambayo jambo hili nalo si jingine, ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na ametuhimiza kwa mapana na marefu juu ya kitu hiki, na kitu hiki kina faida nyingi, na miongoni mwa faida zake ni kuondosha ugumu na uzito katika maisha, kwa maana kuleta wepesi katika maisha na kuleta riziki kwa ujumla.
ndio, ndio, naam,
Na kitu hiki sio kingine bali ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia shekhe anasema katika mzunguko wetu huu, mazungumzo yetu yatajikita kwenye swala zima la tauba, kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, kwanza nikupongeze kwa sababu ni jambo zuri hili ambalo umeweza kulichagua, ukizingatiwa wengi katika sisi ambao ni Waislamu, tauba ni miongoni mwa mambo ambayo ama tunaweza kusema yamesahaulika au tuseme tumelichukulia kimazoea.
Shukran. Sasa. Sasa.
Wengi tumetoka katika ile fikra ya kwamba ninawajibika kutubu katika haya ambayo nimeyafanya kama makosa, ninawajibika kutubu katika haya niliyofanya kama makosa.
Kutubia. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo Sheikh, nikukaribishe uweze kutueleza kipi haswa kuhusiana na tauba ambacho ulikiandaa ili umma uweze kunufaika nacho.
Sawa sawa. Kwanza kabisa ni umuhimu wa tauba.
Naam,
Toba ina umuhimu gani? Toba ina umuhimu mkubwa, na ukitaka kujua umuhimu wake wa tauba, natanguliza kisa hiki kifupi sana.
naam, ndio,
Kisa hiki ni bwana mmoja alimwendea Al-Hasanu Al-Basri rahmatullahi ta'ala alaihi, akamwambia mimi, akawa akimshtakia kwamba ukame, kuna ukame mkubwa sana, mvua hazinyeshi.
naam, naam,
Al-Hasanu Al-Basri kitu cha kwanza ama jawabu alilompa kutokana na mashtaka yake akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja mtu wa pili Katika kikazi hiko hiko Al-Hasan bado yuko na wanafunzi wake, akashtakia mimi ni fakiri, yani na ufukara mkubwa, kwa maana ni maskini.
Ndio.
Akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja mtu wa tatu akashtakia kwamba yeye mkewe ni tasa, kwa maana hajapata mtoto na wana muda mrefu katika ndoa yao.
Naam.
Al-Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Allah. Na mtu wa nne akaja akishtakia ukame katika bustani yake, anajitahidi kulima lakini mazao hayako sawa na hayako vizuri, akamwambia istaghfirillah. Wale waliokuwa wamekaa naye wakamuuliza, kwa nini kila anapokuijia mtu unamwambia istaghfirillah, kwa nini?
Mustafa.
Akawaambia, hamkusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi sijasema kutoka kwangu, bali maneno ya Allah akinukuu kutoka kwa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, akitusimulia akisema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Idrar ويجعل لكم ويجعل.
Nuhu anasema nikasema kuwaambia watu wangu, mtakeni Allah, mtakeni Mola wenu msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe.
Naam. Ndio.
Faida mtakayoipata ni nini? Yursili samaa alaikum midrara, atakunyeshelezeeni mvua kwa wingi, ambao ni jawabu la mtu wa kwanza na faida ya kutaka msamaha.
Naam.
Lakini wayumdidukum bi amwali wa banina, atakupatieni mali nyingi na watoto. Wayumdidukum bi amwali wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, kisha atakujalieni mabustani yenu yatakuwa ni yenye kumea kwa wingi na kutoa matunda kwa wingi.
Anhar. Naam.
Huu kisa hiki nimekileta kuonesha kwamba hakuna pahala ama wakati tutaiepuka istighfar. Istighfar ina umuhimu na haturuhusiwi sisi kama Waislamu kuiwacha katika kila hali.
Sawa sawa.
Naam.
Na shekhe, kiuhalisia kwanza ni kushukuru sababu hiki ambacho tumezungumza ni ukumbusho mkubwa.
Sasa.
Ni ukumbusho mkubwa sana kwa sababu ukiangalia katika zama tulizo nazo, watu wamekuwa wakilalamika, wana dhiki, maisha magumu, mambo hayaendi, lakini tumekuwa tukikutana na majanga mbalimbali ambayo kuna mabadiliko ya tabia nchi mengi tumeyapachika hili jina, lakini ukirudi tutarudi kule kule.
Maisha magumu. Sasa.
Mvua zinanyesha muda ambao sio vipindi vyake, zikinyesha zinakuwa mvua ambazo zinakuja kidogo na mitihani na vitu kama hivyo.
Sasa. Sasa.
Lakini sisi kama Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah kwa neema hii ya Uislamu, kwa sababu vitu kama hivi vimeshaelezwa na utatuzi wa vitu kama hii tumeelezwa, na mashallah madai tuwapongeze, mnafanya kazi kubwa, mnalingania watu, mnakumbusha watu vitu kama hivi. Shekhe, katika zama ambazo tuko nazo kwamba mtu anaweza akawaidhika kupitia nyanja mbalimbali, TV kama hivi Africa TV, redio, magazeti, sasa kuna simu na mitandao ya kijamii.
Alhamdulillah. Sasa.
Katika jamii kama hii ambayo inawaidhika sana, hususan katika swala hilo hilo tu la kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, unadhani ni kwa nini jamii hii ambayo sasa hivi imekuwa ni wepesi sana kupata vyanzo mbalimbali vya kuwaidhika, kupewa mawaidha, kusoma dini, lakini ndio imekuwa nzito sana katika kutekeleza haya ambayo ya jamii inapokea kama mawaidha, kama dawa?
Naam, swali lako zuri ni kwa nini kwamba sisi tupo kwenye wakati ambao tuna kila sababu ya kuondoka katika ghafla na kujisahau tuliko nako, lakini matokeo yake imekuwa kwamba ndiyo jamii ambayo imezama, yani kana kwamba hakuna, yani sisi na ulimwengu tuko tofauti, yani ulimwengu uko katika bonde jingine na sisi tuko kwenye bonde jingine.
Naam. Kabisa kabisa. Sisi tuko bonde jingi.
Ama kwa lugha nyingine tunaweza kusema Uislamu uko kwenye bonde jingine na sisi tuko kwenye bonde jingine.
Kabisa. Kabisa.
Haya sababu yake ni moja tu, sababu yake ni moja.
Ndio.
Na hii pia nakurudisha pia kisa cha Al-Hasan Al-Basri. Huyu huyu alikuja bwana mmoja, nadhani nikileta kisa hiki itakuwa ni jawabu letu na litakuwa zuri na imani inshallah.
Naam. Kabisa. Inshallah.
Bwana mmoja alikuja akamwambia Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hakika mimi nimesikia kila dhambi lina nini?
Naam.
Lina adhabu, kila dhambi lina adhabu.
Ni adhabu
Al-Hasan al-Basri akamwambia naam, ulivyosikia ni sawa.
sahihi.
Yule bwana akamwambia, kama kila dhambi lina adhabu, mbona mimi asaitu Allaha kathiran, nimemwasi sana Allah mara nyingi, walam yuaqibni, lakini mpaka hivi sasa nadunda tunatembea na nini, hakuna adhabu yoyote niliyoipata.
Sijapata adhabu yoyote.
Al-Hasan al-Basri, angalia mwanawachuoni huyu akatumia lugha ya upole, akamwambia yule kijana, ya bunai, ewe kijana wangu, ni mara ngapi Allah subhanahu wa ta'ala amekuadhibu na hali ya kuwa wewe hujui?
Naam.
Ni mara ngapi Allah amekuadhibu na hali ya kuwa wewe hujui kama anaadhibiwa?
Hali ya kuwa wewe ufahamu kama hapa ndo naadhibiwa. Naam.
Yule kijana akawa ni mwenye kutahayari, yani akashangaa, vipi niadhibiwe alafu nisijue ni adhabu, na hali ya kuwa uchungu na raha ya adhabu ni kwamba uadhibiwe na uhisi kwamba unafanya nini, unaadhibiwa.
Nisijue kama hii ni adhabu. Unahisi na unapata adhabu. Naam.
Ikiwa utaadhibiwa na hali ya kuwa wewe uhisi, ni kana kwamba huadhibiwi.
Kabisa.
Al-Hasan al-Basri akamwambia, ni hivi wewe hapo ulipo hujakosa, ni mara ngapi amekupitia masiku wewe hujakisoma kitabu cha Allah subhana? Ni mara ngapi wewe yamekupitia masiku, ama ni masiku mangapi yamekupitia wewe hujasali pamoja na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala?
Naam.
Hivi moyo wako haujakuwa mgumu kiasi ambacho umeisahau akhera na umezama katika dunia, hujafikiria kabisa katika akhera? Almuhimu, akamtajia mambo takriban matano, ambao mambo hayo ukiyatizama katika zama tulizonazo sisi ni adhabu kwetu, lakini sisi hatuhisi kama tuko kwenye nini, kwenye adhabu.
Naam. Kama tunaadhibiwa.
Kwa hiyo jawabu ni kwamba katika swali ambalo muhimu ulioniuliza, kwa nini kwamba sasa hivi tuna vyombo vya habari, tuna kwa aina zake mitandao ya kijamii, kwa aina zake tofauti, lakini na kila siku vyombo hivi vinapiga kelele na kutukumbusha, lakini sisi, hii jawabu lake ni kisa hiki, lakini nitafafanua ili mtazamaji aweze kujua ni kwamba sisi tuna neema, lakini kwa kuwa tumezidisha madhambi, adhabu alotupatia Allah subhanahu wa ta'ala ni kana kwamba sisi hatuko kwenye nini,
Mitandao ya kijamii, naam, naam. Naam. Lakini bado haitufai ukumbusho. Naam. Naam. Tuko kwenye
kwenye neema, iyadhan billah.
sasa, Shekhe, tukiwa tunaelekea kukamilisha safari yetu, nikupe fursa kuweza kuinasihi jamii kwa ujumla wake kuhusiana na swala hili kwa ujumla wake, kuhusiana na swala zima la kutubu, kutubia, kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, ukizingatia kutokana na hali na zama tulizo nazo.
Naam, kwanza moja nimwambie mtazamaji na pia niambie nafsi yangu na sote kwa ujumla ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu ambao mmechupa mipaka juu ya nafsi zenu, musikate tamaa kutokana na rahma za nani?
Naam. Naam.
Za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kueleza kuwa kwa zama tulizo nazo kumekuwa na msaada mkubwa sana wa vyombo vya habari kama hivi. Dawa imekuwa inafanyika katika nyanja mbalimbali, ufikishaji umekuwa ni mwepesi na wanaofikishiwa wamerahisishiwa zaidi kufikisha.
Sasa. Sasa.
Lakini kwenye swala hili ile ambalo tunalizungumza, swala la kumtaka Allah msamaha, bado watu wanaelezwa sana, wamekuwa wakielezwa sana juu ya swala hili, lakini bado watu wamekuwa wazito tofauti na ilivyokuwa zamani. Unadhani shida ni nini?
Shida kwanza, kama tulivyoeleza hapo awali, kwanza hii ni adhabu kutoka kwa Allah, na Allah atuondoshee adhabu hii.
Naam.
Na kwa masikitiko makubwa, wengi wetu hatujui kama ni adhabu, kwa sababu kuna mambo watu wakiyafanya, miongoni mwa adhabu ambazo Allah anawapatia ni kuto kukumbuka na kurejea kwake. Kwa Allah atuondoshee jambo hili, na inahitajika tunyooshe mikono tumuombe Allah msamaha juu ya hili.
Amin.
Lakini mbili ni jamii kutojua jambo hili lina hukumu gani katika sheria. Wengi katika watu wanajua kutubia ni khiari, si jambo la lazima, na hali ya kuwa Allah subhanahu amesema watubu ila Allahi jami'an. Imamu Al-Qurtubi na wanawachuoni wengine wa tafsiri wanasema hii ni amrun, ni amri, amri ambayo inaonyesha kwamba kutubia na suala la mtu kurejea kwa Allah subhana ni jambo la lazima, na ulazima wake si kiujumla, bali kila mtu mmoja mmoja, yani mimi na wewe na mwingine ni lazima kwake kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kuu ni mbili, watu kutojua hukumu ya jambo hili, lakini pia watu hii ni adhabu kutokana na yale ambayo tunayafanya.
Mwisho kabisa Shekhe, tukiwa tunaelekea kukamilisha safari yetu, kufika ukomo wa safari, kama ulivyozungumza kwenye anwani yako, swala zima la watu kumtaka Allah tabaraka wa taala msamaha kwa ujumla, nikupe fursa hii kwa wastani wa dakika moja kuweza kutoa nasaha kwa Waislamu kwa ujumla na wote wanaotazama kuhusiana na umuhimu wa swala hili.
Naam. Naam. Nasaha zangu ni wito, wito ambao tunaweza tukasema da'watun qur'aniyya, ni wito ndani ya Qur'an. Allah alosema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Sema kuwaambia enyi waja wangu ambao mmezichupia mipaka nafsi zenu, kwa maana mmetenda mengi katika maovu, msikate tamaa kutokana na rahma za Allah.
Sikate tamaa
Hakika ya Allah anasamehe makosa yote na yeye ni Al-Ghafur Ar-Rahim.
yote.
Ni sifa muhimu sana hizi kwa Allah Subhanahu. Ni katika majina yake ni Al-Ghafur Ar-Rahim, kwamba ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kufanya nini?
Arrahim.
Wa kuhurumia. Kwa bado tuna nafasi, tuamke, tutoke kwenye ghafla hii tulionayo, twende tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye ameahidi ndani ya Qur'ani, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadi, yeye peke yake ndiye anayekubali na kupokea kule kurejea kwa waja wake Subhanahu wa Ta'ala.
Toba. Waja.
Huu ndo wito wangu katika kipindi chetu cha leo.
Shukran sana Shekhe, shukran sana mtazamaji. Bila shaka umeweza kusikia wito huo kutoka kwa Shekhe kama ambavyo ameweza kutupatia wito, zikiwa ndizo nasaha zake. Na baada ya kusikia hilo, cha muhimu tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie tufanyie kazi haya ambayo tumeweza kuyasikiliza kupitia kipindi chetu cha Mishwari cha leo.
Amin. Amin. Amin.
Lakini Shekhe, Allah akulipe kila la kheri.
Amin. Amin.
Na baada ya kusema hayo, mtazamaji wa Africa TV, hatuna la ziada, tukutakie tu utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Africa TV. Na sisi safari yetu imeishia hapa katika Mishwari ya siku ya leo, na tunakuaga kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kum wa rahmatullahi wa barakatuh.
This month of peace, this month of freedom, this month the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do thus no wrong.